Majina yangu ni Grace, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mzalendo, mimi ni Mkenya. Najivunia kuwa Mkenya, sivumilii kuwa Mkenya. Kwa sababu gani? Ninajua ya kwamba Mungu alinileta Kenya akiwa na lengo na kusudi. Kwa hivyo, si regret kuwa Mkenya. Siku ya leo nataka nikaweze kuongea na wewe. Hii ndio part 2 ya Mzalendo. Nataka nikaweze kushukuru. Jambo la kwanza, ninashukuru madaktari wetu kwa juhudi zao wanaendelea na kufanya, na kwa utafiti wao, na vile wameweka mikakati na wamesimama na kutibu wana Kenya. Ninawashukuru na ninawaombea Mungu akaendelea kuwalinda, Mungu akaendelea kuwajalia hekima na maarifa. Jambo la pili, ninaendelea na kumshukuru rais wetu Uhuru Kenyatta. Ni sawa amekuwa akitokezea mara kwa mara na akituambia jinsi ambao mambo yalivyo, na kama kiongozi wa taifa namshukuru kwa ajili ya wajibu wake kama baba wa taifa. Na jambo lingine nataka nikaweze kusema hapo hapo kwa kiongozi wetu na baba yetu tunayemtazama, tunayemwangalia, tunayemjua ndiye baba wetu wa Kenya. Anatokezea, anazidi na kutupatia muda wa kukaa kwa nyumba, muda wa kukaa katika manyumba zetu, muda wa lockdown ni sawa. Lakini baba yetu, kuna kitu ambao sisi kama Wanjiku tunatarajia kutoka kwako, lakini bado hujakisema. Ni sawa unatuambia tukaweze kukaa katika lockdown. Ni sawa unaelewa maisha ya Wanjiku, vile ambao maisha ya Wanjiku anaishi maisha ya kustangu. This is the time our father, our dad, our president to stand with Wanjiku. Kwa sababu gani? Kuna mtu yuko mahali hana chochote, alikuwa anatarajia wakati unaposimama useme kwa ajili ya hili nataka nikaweze kusimama na wale ambao hawajiwezi. Bado hujasema. Baba, Mungu akunguze, Mungu akunguze na ukaweze kusimama nafasi hii umepewa na Mungu. Angalia Wanjiku aliyoko chini. Jambo la pili, nataka kuongea na Wanjiku mwenzangu. Nataka nikaweze kukuambia hivi. Endelea na kukaa katika lockdown. Ukiendelea kufuata sheria na masharti, sitakoma na sitaacha kukuambia ukaweze kufuata sheria na masharti. Wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kulitokezea nyoka, na hizo nyoka zilikuwa zinawauma. Lakini Musa akaambiwa jambo moja, atengeneze nyoka wa shaba. Alipotengeneza nyoka wa shaba, aliambiwa, ambia wana wa Israeli ya kwamba atakayeumwa na hilo nyoka akaweze kutazama hiyo nyoka la shaba. Waliokuwa kichwa ngumu, waliokuwa wajeuri hawakuangalia. Jambo rahisi tu kutazama na kuangalia nyoka wa shaba, hawakuangalia. Leo hii nataka nikaweze kukuambia hivi, mwananchi mwenzangu, huu ndio wakati. Nyoka tuliopewa leo kama Wakenya ama kama ulimwengu mzima, tukaweze kunawa, tukaweze kukaa kando na wingi wa watu, tukaweze kufunga maski na tukaweze kufuata hizo sheria, tukaweze kunawa mikono yetu. Nitakuja kukuambia hizo vitu ni kwa nini zimetokezea.
Jambo lingine nataka nikaweze kukuambia Wanjiku, mwananchi mwenzangu, nitataka nikaweze kukuambia hivi, usingojee mwenzako wakati amechemsha mawe ndio nachukua simu yako unaanza kumsambaza jinsi amefanya. Sio vibaya, lakini kabla ukaweze kufanya hivyo, nataka nikaweze kukuambia ndugu yangu na dada yangu, hata kama uko na unga kikombe kimoja, ngawa pika uji, mpatie naye apike uji, alafu ndio hiyo trade ikaweze kuendelea. Na tena kiongozi, unangojea mpaka ukasikie mwananchi aliyekuchagua amechemsha mawe, amekula umbwa, ndio kaweze kujitokeza. Huu ndio wakati wako kama kiongozi. Hauwezi ukajua kwa sababu gani Mungu alikuchagua. Huu ndio wakati ukaweze kusimama. Mordekai akamwambia Esther ya kwamba hapo ulipo ikulu, usipotusaidia tutapata msaada upande mwingine, lakini sio ya kwamba usione ya kwamba kama wewe ndio utaenda kufaulu. Kwa hivyo na mimi naweza kukuambia nini kiongozi? Tulikuchagua. Angalia, tazama walio na dhiki, walio na njaa, wakati kama huu Mungu alikuweka ukawe kiongozi, ukaweze kusimama wakati kama huu. Na hakika kutakuwa na jambo la kushukuru. Hata kama hutaendelea kuwa kiongozi, hata ukitoka katika nafasi yako, ukiachia mwingine, utakuwa umeacha legacy. Utakuwa umeacha jambo ulilotenda. Lakini usingojee tukaweze kula majimbwa, tukaweze kuchemsha mawe, tukaweze kula vitu ambao havistahili, tukaweze kula hata miti ambao haistahili kulika. Tunaadhibu afya zetu kwa sababu ya njaa. Hili ni janga limekuja kwa lengo na sababu. Mwananchi, nataka nikaweze kukuambia wewe, wacha ukaweze kuwa mwangalilizi wa ndugu yako, mwangalilizi wa dada yako. Tusaidiane sisi tukaweze kuwa kitu kimoja, na tukaweze kumulilia Mungu, na tukaweze kumwambia Mungu, Mungu tumefika mwisho. Mungu tumefika mwisho. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Wacha tukaweze kumwambia Mungu, ili janga la korona limetufika koo na tumefika mwisho, hatuna lingine ila tunamtumaini Mungu aliye hai, na hakika ataenda kuondoa ili janga. Ninakuja na part 3, na hiyo part 3 nataka nikaweze kukueleza wewe kama mwananchi mambo ambao tunayoyapitia, nitakueleza. Tegea, part 3 inakuja, na inapokuja tuendelee na kunawa mikono na kufunga vinywa vyetu na kukaa distant. Mungu ambariki na Mungu akutende mema wewe Wanjiku. Ninakupenda, ninakujali, na wewe nipende, na wewe nijali. Mungu akubariki. Shalom.